Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Ameweza kuposti bana kwenye page yake ya Instagram siku nyingi sana kwa sababu mara mwisho kuposti picha yake aliweza kuposti ilikuwa ni tangazo la ile ilikuwa ni zile nomination za tuzo za Consumers Choice Award Africa, ndio aliweza kuposti, ilikuwa ni tarehe 3 Novemba. Kwa hiyo unaona ndio mara mwisho kuposti, lakini kuposti picha zake zile za ulembo ulembo za kujimombafai ilikuwa ni tarehe 31 Oktoba, alikuwa kwenye yacht, vitu kama vile amependeza. Kwa hiyo unaona alikuwa na muda mrefu sana hajaposti, lakini akaja akamposti hapa mdada ambaye anatokea anaitwa Kansiime, mrembo ambaye anakuja kuchekesha tarehe 4 Disemba. Huyu ni comedian, anakuja tarehe 4 Disemba, na Hamisa akasema kwamba hii event sio ya kukosa, hata kama ingekuwa ni shilingi ngapi hawezi akakosa event hii, hawezi akakosa hata kidogo, lazima atahudhuria tu. Kwa hiyo pia leo amekuja kuposti hapa video TikTok akiwa anaongea kwamba hebu tumsikize kwanza akiwa anaongea, alafu mwisho wa siku tuje tuone alichokiandika hapa.
Alitaka niwe mwanamke wa aina gani? Alitaka niwe mwanamke wa aina gani? Ina maana anifanyie madudu mimi nimwambie wala baba, wala baba. Mimi si mwanamke wa aina hiyo.
Kama kumsikia, unaona anasema kwamba wewe unichiti alafu mimi nikifanya kitu fulani eti niache. Yaani mwanaume unamfanyia Hamisa tukio fulani alafu yeye eti akuogope akunyenyekee. Wewe ni nani? Huyo ni Hamisa Mobetto. Kwa hiyo Mondi unakuta alikuwa anafanyaga mambo ya ajabu ajabu, au mwanaume ambaye yupo naye akimfanyia mambo ya ajabu ajabu, usitegemea Hamisa eti atakunyenyekea. Ni jino juu ya jino. Alafu akasema kwamba TikTok, mamake akasema kwamba wow, mamake na mama umerudi, njoo basi home, tumekumisi jamani. Si alikuwa ameenda wapi jana? Ila timu zao alisema kwamba alikuwa ameenda Mwanza. Siku ile wanaenda Simba kucheza Mwanza juzi, pia naye alienda na kikosi cha Simba, kwa hiyo alikuwa Mwanza, na timu zao akasema kwamba ameenda kule atarudi na maphotoshoot mengi zaidi ya 100 kwa sababu anakuja kwenye msimu wa siku yake kumbukumbu ya kuzaliwa. Mama yake baada ya kusema kwamba mama yake na mama urudi basi, njoo basi home tumekumisi. Huyo akasema kwamba Hamisa akasema kwamba sirudi na enjoy sea view, naendelea kuenjoy sea view mama, sirudi kabisa. Wanasema kwamba kipenzi chake kipenzi changu mama Mobetto, tunawapenda. Mama Mobetto akasema kwamba jamani Hamisa rudi, tumekumisi kweli tena. Wanasema kwamba kwa kweli arudi tu jamani. Da, hata siku hizi hata posti anaposti mara moja moja. Si tatizo ni nini? Wanasema kwamba yani Hamisa umekuwa sana kiakili. I'm so happy for you. Mimi shabiki yako kutoka Kenya. Umebadilika kabisa, ni tofauti na zamani. Congratulations for that. Anasema kwamba mi na homegirl wangu tunaunga mkono hoja hii. Hamisa we ni mzuri sana. Huyu anajiita Mtumbwa Majipu anasema kwamba yeye na homegirls wake wanaunga mkono hoja hii. Hamisa ni mzuri sana. Wakaja mwambia kwamba mbona kama kuna mtu akiona anateseka, hebu twende kwetu tukacheke cheke video kidogo. Hamisa akasema kwamba mpo vizuri jamani, nimewapenda bure. Makolokocho _2016 akasema kwamba wataanza kuni DM mimi, sitaki Hamisa jamani. Hamisa posti picha basi, watu wameshakumisi. Wanasema shemeji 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 shemeji, he kilo upande. Wanasema kwamba basi wala sisi tunafurahia tu ujio wako mama. Wanasema kwamba Diamond utakoma wiki hii, yani utakoma sana. Wanasema kwamba wallahi tulikumisi Hamisa wetu, karibu tena. Wanasema kwamba unaloga mpaka sio poa. Wanasema kwamba mliosema mbona haposti, mbona haonekani, mbona si kaenda wapi? Sasa karudi, huyu hapo ndo Hamisa wetu, kipenzi chetu. Mwasema nini tena? Mwasema nini tena kipya jamani ndugu zangu? Hamisa karudi, Hamisa karejea. Mnasema nini tena kingine? Ongeeni sasa tuwasikie. Wanasema kwamba mashabiki wa Man U hali mbaya, okay? Poleni sana mashabiki wa Man U kwa sababu jana mlipigwa goli 4-1 na Watford. Timu ndogo sana mnafungwa jamani, poleni. Tuongelee mpira hapa, tunaongelea Hamisa Mobetto kurejea Instagram. Wanasema kwamba nakupenda Hamisa wangu, pambe tu, mimi kwangu ni furaha napokuona. Napokuona Hamisa unacheka unafurahi, mimi kwangu ni furaha tu. Unajua zile, kwa hiyo nakwambia wao ni wanapomwona Hamisa ameposti picha, kwa hiyo inakuwa ni burudani sana, ni mashabiki. Na mara nyingi watu wanapenda kuona vitu kama hivi. Hamisa ukiwa unaposti mara kwa mara wanafurahia sana, sema kwamba yeye Hamisa wetu kaja, Hamisa wetu karejea. Kuna kipindi fulani Hamisa ulipotea almost karibia wiki mbili hivi, wakaja wakaanza kusema kwamba Hamisa yuko wapi jamani, ulipoposti Wakasema kwamba nilikuwa nataka hadi kuugua kabisa kwa sababu ya Hamisa. Hamisa kwa haonekani. Kwa mashabiki zetu jamani, mwe mnawatendea haki. Wanasema kwamba aise, kwa hiyo wewe ni wa aise. Sema wakomeshe mama, wakomeshe, endelea kuwanyosha. Sema jamani, tulikumisi wewe dada Hamisa. Na unajua kupotea kweli. Sema kwamba hili jua ndio la miaka yote au tumefanyiwa kwamba hili jua ndio la miaka yote au tumefanyiwa tu figisu, mbona linawaka sana. Wanasema kwamba du, hii wiki ni ya moto sana na hii wiki ni ya Hamisa Mobetto na mama mdogo. Mama mdogo wa nani? Wanasema kwamba huu ni ujumbe kabisa wa Simba kabisa, mimi nasema ni wa Simba, mtake msitake, huu ujumbe wa Hamisa ni kwenda kwa Simba. Wanasema kwamba hujapewa mwaliko kwa Aristote kwani? Wanasema kwamba shepu iko wapi? Wanasema kwamba Hamisa ni mjamzito inasemekana, lakini wanasema kwamba wanyoshe mama, wanyoshe, watakubali show ni show show tu mwanzo mwisho. Wanasema kwamba basi utabakia hapo hapo, piga chini kitambi, nyama uzembe. Okay, matangazo ya biashara. Wanasema kwamba beautiful mama, you made it. Wanasema kwamba leta mkono, leta mkono, leta mkono, acha kelele wewe. Wanasema kama mpumbavu Hamisa wewe, Hamisa, Hamisa wewe. Wanasema kwamba Mobetto, wanasema kwamba pole mami, ulikuwa wapi lakini? Wanasema kwamba eti wanasema umefungiwa alafu ni mja mwepesi. Ni kweli dada? Inasemekana umefungiwa ndani halafu ni mjamzito. Ilianza tetesi kwa Timzari, wakasema kwamba inasemekana Hamisa ni kapigwa mimba na mtoto wa haitakiwi kwenda hewani, lakini wakaja kusema kwamba hana mimba, ila sasa hivi kazuiliwa na mpenzi wake kujiweka mtandaoni sana, kwa sababu hata biashara sasa hivi anafanya tu limradi, lakini asili mtonyo pesa nayo, pesa nayo. Ndio maana kuna ujumbe amesema kwamba ameposti yeye kwenye snap yake, anasema kwamba shetani asikudanganye, ukasema kwamba nimfuate nikamtongoze Hamisa Mobetto. Hamisa ana mtu wake, japokuwa yule mtu wake hana uhakika kama vile yuko serious na mahusiano na, kama yuko serious anaweza kafika mbali, lakini ana mtu wake tayari sasa hivi. Kwa hiyo hana mimba. Ni test tu za watu ambazo zinasema, lakini wanasemaga watu siku zote lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Unasema kwamba fala yule alitaka akutumie zaidi na usikubali kabisa. Na hongera sana siri ya Hamisa Mobetto, umebadilika, umemove on na huna akili za kitoto kama zamani. Mimi hapo tu ndo unanifurahisha na kupenda na kupenda tena. Hamisa hongera sana ise, bwana ndugu. Unasema du, mlembo wetu kwa Mondi unarudi lini? Unasema kwamba sawa sawa mama, tumekuelewa. Unasema kwamba nani sasa hapo, Majizo la Mondi au nani unayemchamba hivyo dada? Umeniacha njia panda. Tuambie basi ni nani unayemchamba tujue wote, umbea usitupite, tujue nini unamaanisha Hamisa. Unasema kwamba Hamisa ni mzuri, Hamisa wetu kumekucha, lakini umeshajua. Mnasema mbona hajiposti huyu hapa sasa karudi, au nyewe mnasema nini? Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui na maoni gani, weka comment hapo, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata habari zote ambazo tunapita nazo daily.